Kama matusi yangekuwa yanajeruhi, nadhani Nandy leo angekuwa amebebwa kwenye machela. Make sio kwa kutukanwa huku. So tumechukua message 11 zilizoandikwa katika peji yake za mashabiki ambao wamechukizwa na video iliyosambaa ikimuonesha akiwa na Bill Nass wakichezeana kitandani. Hebu sikiliza hizi comments kama zinavyosomwa na Baby Sky.
Binti Michambo yeye amekomenti akasema, shoga yangu, siku nyingine ukienda usikubali kuingizwa kwenye kigeto kama chumba cha kufugia mbwa, na jitahidi ununue chupi nzuri yenye rangi nzuri pia, maana sio kwa mchupi uke mkubwa na rangi kama unaenda eda. Kwani we somo yako nani bishoti? Au somo yako naye fotokopi hajui chochote? Ulichezwa siku gani dada? Mkoleni unapajua kweli? Siku nyingine marufuku kumvulia mwanaume mchupi wako wenye rangi kama za waganga wa kienyeji na vitako vyako kama chipsi mbili kenge wa maji mafupi wewe. Momi Ai amesema, lo, hivi huoni haya? Utadhani umeokotwa, hata aliyeokotwa ana afadhali. Huna hata ndugu au wazazi wewe, kitoto kidogo kuchezewa nyuma, dunia nzima imeona. Ushamba gani huu? Acha waendelee kukusapoti wengine, ila for me kusapoti no, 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 no. Kisura kikavu azifu sio yeye. Da, wakati mwingine wazazi wazaaga tu ili wasionekane wagumba, maana huu ni zaidi ya uchafu wa haja kubwa. Lauren Hiluka amesema, na umemwaga kweli bidada, haina madhara sana, ila kiukweli ni kwamba heshima, umejivunjia heshima sana zaidi, umemshusha hadhi sana jamaa yako, naye sasa anaonekana choko kama wewe tu na pasi yako kaa umepigwa na mwiko wa ugali. Chefu wapi shonza? Pretita Mo amesema, sio kwa kupanuliwa huko dada, na video juu unajidhalilisha mwanamuziki wewe. Sema kigeto kichafu kimejaa minguo kila mahali hadi noma. Halima Aminia 996 yeye amekomenti akasema, lile chupi kapu. Official Nandy, jitahidi ununue vyupi bana. Alafu na geto chafu vile. Bill Nass ni mtoto wa kiume, huwa hawajaligi pa kulala. Wewe umeshindwa hata kupasafisha, ujafundwa kwenu au msungo mwenzetu. Siku nyingine usafishe kwa bwana wako ndio ujirekodi. Alice da Cute yeye amesema, Official Nandy, we mrembo, mziki wako nilikuwa na upenda na kuheshimu wewe kama mwanamke mwenzangu. Ndo nini kujirekodi matako nje unatuonyesha chupi yako? Kama ni kiki basi hii imevuka mipaka. Na hicho kitanda kama vile uko kwenye chumba cha machokora. Umeniudhi sana tena sana. Jaribu kujiheshimu kwa ujinga huu unaofanya, usipojirekebisha hautafika mbali. Lulu is beautiful yeye amekomenti akasema, jamani Nandy, kwa nini lakini, kwa nini unaharibu jina lako? Fikiria utaiweka wapi sura yako? Why ndani why? Lakini da, umenimaliza nguvu zote. Unaiumba mami, imeniuma kwa kweli. Amane Mnizo yeye amesema, sikutegemea hata siku moja kuja kuona chupi yako, ila nimeiona tena ukishikwa cha kunyia. Mbona mnakuwa washamba nyie, mnalewa ustaa tena wewe Nandy ndo uendani kabisa na hayo mambo. Hapo ni sawasawa, wanaume wote tumekutia mdogo wangu, umepoteza mbaya. Tunaupenda mziki wako, ila kwa ujinga huo hatuwezi kunyamaza. Dati Alfonsi yeye amesema, ila Nandy umejishushia CV kishenzi yani. Yaani sasa hivi kila mtu anakuona takataka tu. Kutiwa madole ya mbunu wazi wazi namna hiyo humkomoi mtu sana sana, umejidhalilisha wewe. Watu wanakuangalia wewe na sio huyo Bill Nass ambaye na yeye fala tu hajielewi. Anakaa kwenye chumba kama pango la nyoka, eti ndo msanii anaenda kurekodi video South. Ndo maana anashindwa hata kukununulia chupi nzuri, anakununulia chupi ya mafungu. Chupi pana oversize, sijui mnavaa wote. Na humo kwenye hilo geto kutakuwa kuna nuka harufu ya mnu muda wote, maana hata hewa inaonekana hakuna. Mama Dakson yeye amesema, mdogo wangu umejidhalilisha. Kwanza hiko chumba ulicholala, msanii mkubwa kama wewe kichafu. Pili, ule mchupi si hadhi yako hata kidogo. Official Nandy limefubaa, halafu oversize. Haya yote 9 10, ile midole uliokuwa unasokomezwa huko unajirekodi. Jamani, ebu ona ulivyotuacha uchi mashabiki zako. Nilikuwa na kuheshimu sana, ila kumbe na wewe ni wale wale. Esha naye amekomenti akasema, My baby, malaya haachi asili na vitako vyako kama ngumi ya mtoto. Mshiu, alafu ulivyo malaya, simu ulishika mwenyewe unajirekodi. Lo, natamani kuona nyingine wakati unarif kabisa, malaya wewe.
Wewe una mtazamo gani? Tupia comment yako na subscribe kwenye channel ya SNS ili kupata taarifa nyingi zaidi.